Kiwanda hiki kinashughulika na kuprocess maziwa ambacho tulikisajili mwaka 2021, ambapo tulipata certificate baada kama mwezi mmoja baada ya kusajili, na kinajishughulisha na uchakataji wa bidhaa za maziwa, ambapo tunazalisha hapa maziwa muda mrefu UHT, tunazalisha yogurt, tunazalisha pasteurized milk, tunazalisha maziwa yenye low fat, tunazalisha vile vile samli. Malighafi sisi vile tuna shamba hapa hapa Karagwe kwenye ranch za Nalco, na vile vile tunanunua maziwa kutoka kwa wafugaji walio karibu na sisi Misenyi, Kyerwa na Karagwe yenyewe na Ngara, tupeke kituo pale. Kwa hiyo tunakusanya maziwa kutoka kwa autogrower hawa. Tuna magari ambayo tumeingiza kutoka baada ya kupata msamaha kutoka TIC ambayo yana baridi. Kwa hiyo tunachakata hapa, baada ya hapa tuna kwenye masoko. Kwa tunapoanza sasa hivi tuna uwezo wa kuzalisha lita 20,000 kwa shift. Yeah. Kiwanda hiki mpaka sasa kina takriban bilioni 8.6, ambapo ni vifaa vyote, lakini hapo hakuna kodi sababu tumeingiza vifaa bila kodi. Na vile vile tuna cooling tanks ambazo ziko kwenye vituo vyetu vya kusambazia maziwa na kukusanyia maziwa. Yeah. Tumeingiza magari ya kupozea maziwa na kusafisha maziwa free. Tumeingiza hizi cooling tanks free. Mashine za kukamulia, tuna mashine za kukamulia shambani ingia free. UHT machines tumeingiza free. Pasteurizer machine tumeingiza free. Ya mashine zote ambazo zinahusika kwa mnyororo mzima zimeingia free. Tuna ajira zisizopungua 300, wataalamu na sio wataalamu, kwenye vituo vyetu vya kuuzia na shambani ni zaidi ya ajira 300. Yeah. Na tungeshauri ambao wanaweza kuwekeza kwa Kagera waje, kwa sababu kwanza kuna utaratibu wa kupata maeneo. Kwa mfano maeneo haya yametengwa special kwa viwanda, hatuuziwi, lipa kodi ya serikali unapewa eneo. Na kwa Kagera unajua tuna season mbili za mvua. Kwa hiyo wakati wa ukame ni miezi mitatu, siku 90 tu. Kama sasa hivi mpaka mwezi wa 9 tuna mvua tayari. Kwa hiyo Kagera ni sehemu sahihi kabisa ya kuwekeza. Hata sisi kabla hatujawekeza tufanye utafiti, tukajiridhisha pasipo shaka kwamba hatuwezi kupoteza pesa hapa. Yeah. Kwa hiyo hasa kwenye industry ya maziwa soko ni kubwa, mahitaji makubwa, na hata bei ya maziwa kwetu iko juu kuliko nchi zingine. Uganda maziwa shilingi 500. Hapa lita moja shilingi 1200. Sudani kwa ile ya Tanzania maziwa lita moja ni shilingi 640 hivi. Hapa Tanzania shilingi 1200 lita. Maziwa yale yale. Kwa hiyo bado nafasi tunayo kubwa kabisa ya kuwekeza kwa industry.
Tuko hapa kwa ajili ya awamu ya pili ya kampeni ya kitaifa ya kuhamasisha uwekezaji wa ndani. Awamu ya kwanza kama mnavyokumbuka ilifanyika mwaka jana na ilifunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, ilikuwa mwezi Septemba. Tuliweza kutembelea mikoa 17 na sasa hivi awamu ya pili tunatembelea mikoa iliyobaki na tumeanza na mkoa wa Kagera, na lengo letu kubwa ni kufanya uhamasishaji wa ndani ili kuweka hamasa kwa ajili ya hawa Watanzania waweze kuwekeza ili kuinua uchumi wa nchi yetu. Na tuko hapa katika mojawapo ya lengo ni kutoa kwanza ile dhana ambayo imekuwa imejengeka kwamba uwekezaji ni kwa wageni tu. Sisi TIC hatusajili tu wawekezaji kutoka nje, tunahamasisha wawekezaji wa ndani vile vile waweze kuwekeza. Kwa hiyo tuko hapa kuhamasisha uwekezaji, na katika mkakati tunaotumia tumekuja leo mkoa wa Kagera na tumetembelea viwanda ambavyo ni vya Watanzania wenzetu ili kuweza kuona mfano wa jinsi walivyoweza kunufaika na kujisajili TIC. Kwa mfano leo tumetembelea viwanda viwili katika wilaya mbili za Misenyi na sasa hivi tuko Karagwe na tuko kwenye hiki kiwanda cha kuprocess maziwa Kahama. Kama mlivyoona hapa mitambo iko vizuri kabisa na huyu mwekezaji kwa kweli amenufaika sana na vivutio vya TIC. Kwa hiyo tutoe hamasa hata kwa Watanzania wengine kwamba kujisajili na TIC watanufaika Na hivi vivutio tunavyovitoa, tunavyovipendekeza sisi TIC, na hatimaye kurahisisha uwekezaji, kwa sababu uwekezaji una faida nyingi. Kwanza kabisa, huyu mwekezaji ataweza kuwekeza kiurahisi, lakini ataweza kutengeneza ajira za kutosha kwa Watanzania, na akianza kuuza products zake kodi zitakuwa zinalipwa, kwa hiyo itakuwa ni faida kwa Watanzania. Na vile vile hata wawekezaji wa nje watavutiwa kwa sababu ya fursa zilizoko huku na kuweza kuleta ile mitaji yao, na vile vile tutapata ile transfer technology kutoka kwa wawekezaji wa nje watakapoona mifano mizuri kama hii. Kwa hiyo nitoe rai kwa Watanzania wenzetu kwamba waige mfano wa mwekezaji huyu, waweze kujisajili na kituo cha uwekezaji TIC, na sisi tunatoa hamasa, tunamsupport Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia, kwa sababu yuko mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba uwekezaji unakuwa hapa nchini. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kutupa courage ya kuendelea kufanya hamasa kwa ajili ya uwekezaji. Lakini vile vile tunaishukuru wizara yetu kupitia waziri wetu, amekuwa akitupa guidance nzuri kwa ajili ya kuweza kutoa hamasa kwa wawekezaji.